Hamas imetangaza hii leo Jumanne kuwa imetia saini makubaliano mjini Beijing na mashirika mengine ya Palestina, ikiwa ni pamoja na wapinzani wao Fatah, kufanya kazi pamoja kwa ajili ya umoja wa kitaifa, na China ikiyataja kama makubaliano ya kutawala Gaza pamoja mara tu vita vitakapomalizika. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, ambaye alikuwa mwenyeji wa afisa mkuu wa Hamas Musa Abu Marzuk, mjumbe wa Fatah Mahmoud Ali Alul na wajumbe kutoka makundi mengine 12 ya Palestina, amesema wamekubali kuunda serikali ya muda ya maridhiano ya kitaifa ili kutawala Gaza baada ya vita. Abu Marzuk, baada ya kukutana na Wang na wajumbe wengine, amesema leo wametia saini makubaliano ya umoja wa kitaifa na kusema kwamba njia ya kukamilisha safari hiyo ni umoja wa kitaifa na wamejitolea kwa umoja wa kitaifa na wanasisitiza kwa hilo. Tangazo hilo linakuja zaidi ya miezi 9 katika vita vilivyochochewa na shambulio la wanamgambo wa Hamas la Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israel, ambalo lilisababisha vifo vya watu 1197, wengi wao wakiwa raia kulingana na takwimu za Israel. Wanamgambo hao pia waliwakamata mateka 251, 116 kati yao wakiwa bado wako Gaza, wakiwemo 44 ambao jeshi la Israel linasema wamekufa. Kampeni ya kijeshi ya Israeli ya kulipiza kisasi huko Gaza imeua zaidi ya watu 39,000, pia wengi wao wakiwa raia, kulingana na data kutoka Wizara ya Afya huko Gaza inayoendeshwa na Hamas. Israeli imeapa kuendelea kupigana hadi itakapolimaliza kundi la Hamas, na mataifa yenye nguvu duniani ikiwa ni pamoja na waungaji mkono wakuu wa Israel, Marekani, wamejitahidi kufikiria hali ya utawala wa Gaza mara vita vitakapomalizika. Mapigano hayo yasiyokoma yameitumbukiza Gaza katika mgogoro mkubwa wa kibinadamu. China imetaka kuchukua nafasi ya mpatanishi katika mzozo huo ambao umefanywa kuwa mgumu zaidi kutokana na ushindani mkali kati ya Hamas na Fatah. Hamas na Fatah wamekuwa wapinzani wakali tangu wapiganaji wa Hamas walipomtoa Fatah kutoka ukanda wa Gaza baada ya mapigano makali yaliyofuatia ushindi mkubwa wa Hamas katika uchaguzi wa mwaka 2006. Fatah inadhibiti mamlaka ya Palestina ambayo ina udhibiti wa kiutawala katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Ingawa haijafahamika iwapo mkataba huo uliopewa jina la Azimio la Beijing leo Jumanne unaweza kukamilika, inaashiria kuwa nchi pekee yenye nguvu duniani inayoweza kutayarisha maelewano kati ya wapinzani wa Palestina ni China. Wakati mkutano huo wa Jumanne ukikamilika mjini Beijing, Wang amesema makundi hayo yamejitolea kupatanisha na kwamba kivutio kikubwa zaidi ni makubaliano ya kuunda serikali ya muda ya maridhiano ya kitaifa kuhusu utawala wa Gaza mara baada ya vita. China kihistoria imekuwa ikiunga mkono suala la Palestina na kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo wa Israeli na Palestina. China imejiweka kama mdau asiyeegemea upande wowote katika mzozo wa Israeli na Palestina, tofauti na hasimu wake Marekani anayeitetea suluhu ya mataifa mawili, huku pia ikidumisha uhusiano mzuri na Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.